Kilicho na mwanzo huwa na mwisho, na mahojiano ya kumtafuta naibu jaji mkuu leo hii yamefika ukingoni. Mahojiano hayo yalianza Jumatatu ambapo Daktari Phoebe Okowa na jaji wa mahakama ya rufaa Kalpana Rawal walihojiwa. Rachel Omamo na Joyce Maji walihojiwa hapo jana, na leo hii ikawa zamu ya Lucy Muthoni.
A dispute as to the custody of the baby. The original bearer of the baby, who has since not been paid her full dues, joins into the controversy. What set of rules is a judge using to resolve that conflict?
Honorable Attorney General, that is why I talked about that pot. That pot has everything. But in the end, you must be pragmatic and you must answer the question in as nearly as possible.
Lucy Muthoni alitakiwa kuieleza tume hiyo namna atakavyotekeleza wajibu wake iwapo atapata nafasi hiyo ya naibu jaji mkuu.
Activism as a way of developing the law. Do you see any safeguards, particularly in the Constitution, so that we still maintain stability, certainty, and of course predictability in the interpretation of the Constitution?
We cannot run away from the canons of interpretation of the law, because then if we do, it's like you have an unruly horse out there. So that must, even as we interpret the law purposively, there are canons of interpretation, again, which we cited earlier, that you must have in mind.
Baadhi ya masuala yaliyohitajika kueleza wahojiwa wote ni yale ya kikatiba yakiwemo ya uavyaji mimba, ushoga na hukumu ya kifo. Miongoni mwa watu 18 waliotuma maombi ya kuomba wadhifa huo kwa jopo hilo linaloongozwa na Jaji Willy Mutunga, ni watano tu walioorodheshwa kwa mahojiano. Nafasi ya naibu jaji mkuu iliachwa wazi baada ya Nancy Baraza kupatikana na hatia ya kumtisha Rebecca Kerubo aliyekuwa akihudumu kama mlinzi katika kituo cha kibiashara cha Village Market. Matokeo ya mahojiano haya yanatarajiwa kuwa tayari baada ya takriban mwezi mmoja. Victor Wetende, Citizen Nipashe.